Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alwahidi alqahar alazizi alghaffar mukawwiru llaili ala nnahar tadhkiratan liuli lqulubi wal absar wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah la ilaha illa Allah yufni biha umri la ilaha illa Allah yughfaru biha dhanbi la ilaha illa Allah adkhulu biha qabri la ilaha illa Allah alqa biha rabbi. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa muallimana wa qudwatuna Muhammadur Rasulullah. Bu'itha بالشرع والشمس وضحاها وبالقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة الله والنهار إذا جلاها. إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعة. Ndugu zangu, na kuwahusia na kuhusieni pamoja nami katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiko kufaulu kwa waumini. Mwenyewe anasema inna lilmuttaqina mafaza. Angalia nisfu ya Quran, inna lilmuttaqina mafaza, wacha Mungu ndo waliofanikiwa. Kwa maana nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, ndugu yangu, katika jambo la kumcha na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi njoni pamoja nalo na leo katika darsa iliyokuwa adhim, darsa yetu hii tulioimalizia katika kumzungumzia Sayyidina Hussein mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunataka kumweleza Sayyidina Hussein vipi maktali yake ametokezea na vipi ikawa mwisho wake mpaka akauliwa na kutoka kule Madina, wakati huo akafika Kufa mpaka akapata maktali yake. Tumemmalizia Sayyidina Hussein, ashafika na Muslim bin Aqil. Basi njoni pamoja nami kuimalizia historia hii. Sayyidina Hussein ameshamtuma Muslim bin Aqil kwenda Kufa. Alipofika maeneo ya Kufa, Muslim bin Aqil akaona watu zaidi ya 30,000 wamemsapoti Sayyidina Hussein. Akamwandikia barua kwa mkono wake kwamba watu wa Kufa wote tayari wamebadilika, wanakutaka wewe uwe khalifa wao, njoo Kufa ya Hussein. Kwa mkono wake anasema Muslim bin Aqil, nimeiandika barua. Na wakati huku watu wa Kufa swala ya Ijumaa wameshagoma kusali na Muslim na kiongozi wao Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan. Wanasema ilipofika salatul Jumaa, Muslim bin Aqil akasali msikitini, akahutubia balozi wa Zaidi bin Muawiya bin Abi Sufyan, Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan, Nu'man bin Bashir. Alipohutubia akawaambia, jamani, imefika wakati lazima tuwe tuungane Waislamu, lazima Waislamu tuwe kitu kimoja, lazima Waislamu tusiumbishwe, tusaidiane sisi kwa sisi. Almu'minuna walmu'minati ba'dhuhum, Allah anazungumza katika sura Tauba, walmu'minuna walmu'minat ya'muruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa yuti'una Allaha wa rasulahu walmu'minuna walmu'minat, waumini wanawake na waumini wa kiume, wao kwa wao wanasaidiana, wao kwa wao ni ndugu, wanaamrisha mema, wanakataza mabaya, wanamtii Allah, wanamtii mtume wake. Kazi yao nini? Wanasaidiana. Kwa hiyo huyu Nu'man bin Bashir akatoa nasaha fupi. Kumbe ile nasaha aliyoitoa Nu'man bin Bashir, kuna watu walikuwa wakizisikia ambao si wote wanaomsapoti Hussein, wapo walikuwa wakimsapoti Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan. Wakampelekea habari Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan, wakamwambia balozi wako uliomteua kule Nu'man bin Bashir awekae Kufa, ima ni dhaif au yatadhaafu, ima anajidhoofisha au ni dhaifu mwenyewe au hali. Kazungumza haya kuwasapoti watu wanaotaka kukuondoa, anamsapoti Husaini ibn bintu Rasulillah. Kashtuka, akashtuka. Ndipo alipomwangua balozi yule Nu'man bin Bashiri, akaondoshwa, akafukuzwa kazi. Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan akamteua balozi mwingine akiitwa Ibn Ziyad, ende akachukua nafasi ya nani? Ya Nu'man bin Bashir. Na hivyo ndivyo Uislamu kazi yetu uchochezi. Hivyo ndivyo Uislamu kazi yetu kusukumiana lawama. Hivyo ndivyo Uislamu kazi yetu kuchomeana utambi sisi kwa sisi tukose mafanikio. Unaona, ukimwondosha mwenzako katika sehemu alionao, ukimpelekea utambi, basi itakuwa ni neema kwako. Kumbe unajua kama hujitambui kama unaharibikiwa. Ndugu yangu, Uislamu sisi ni ndugu, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhwaykum. Uislamu sisi, Mtume anasema almuslimu kalmuslimu kalbunyan, Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni kama jengo moja, yashuddu ba'dahum ba'dha, wao kwa wao wanasaidiana. Angalia mfano, Mtume kapigia mfano wa jengo. Jengo bila ya kukutulia zile nguzo liko kule na kule na pale na katikati na juu kwa bati, basi jengo haliwezi likasimama. Jengo limesimama kupitia nguzo zile, zimesaidiana wewe kwa wao. Lau nguzo tatu tukazitoa katika jengo hili leo, basi msikiti huu au nyumba hii itaanguka. Lakini majengo limesimama kwa sababu ya nguzo zilizosimama katika msikiti huu. Na lau kwamba Waislamu nasi tutasaidiana hivyo, Mtume anasema almuslim kalmuslim kalbunyan, Waislamu kwa Muislamu mwenzake ni kama jengo moja linalosaidiana, yashuddu ba'dahum ba'd, wao kwa wao wanashikamana. Je, sisi ndo tunavyoishi katika madhehebu kama haya? Sisi ndo tunavyoishi katika mila tamaduni kama hizi ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam? La, hatuishi katika mwenendo kama huu. Sisi ni wale watu ambao wenye kuchomeana na kuharibiana. Sisi ni wale watu ambao wenye kuhasidiana sisi kwa sisi. Ni wale watu ambao wenye kupelekeana majungu, kuharibiana. Sisi ni wale watu ambao wenye kutukanana na kusengenyana, wakati sisi ni wamoja, dini yetu moja, lengo letu moja, lakini mwenzako akafanikiwa katika sehemu yake, basi unamtilia utambi ili aharibikiwe. Huo sio katika sifa ya waumini, sio katika sifa ya waumini. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Hizi ndio sifa za waumini wanatakiwa wapambane nazo. Wa ibadur rahman, hizi ndio sifa. Wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Waumini sifa zao ndo hizo, si sifa za kuchomeana utambi. Hizi ndo sifa za waumini ndugu yangu. Alipoenguliwa Nu'man bin Bashiri akapelekewa balozi mwingine akawekwa pale Kufa akiitwa Ibn Ziyad. Huyo alikuwa ni balozi jabbarin, akimtii sana, alikuwa akimtii sana Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan. Sasa Muslim bin Aqil ndugu zangu ameshafika Kufa, ameshafanya kazi aliyopewa ya upelelezi na mjukuu wa Mtume Sayyidina Hussein. Na hivi ndivyo Waislamu ndugu yangu wanavyotakiwa. Si ufanye jambo tu kwa kukurupuka, ufanye jambo kwa kulifuatilia ukalijua nje, yani each and everything ndugu yangu. Ukilifanya jambo ukisikia fulani anakuambia, fulani anakuchukulia jambo fulani, anakuchukulia mkeo fulani, ndio anakuchomea utambi katika sehemu, fanya fatabayanu, fatabayanu. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayanu an tusibu qauman bijahala. Enyi mlioamini nyie, Wakikujieni mafasiki na habari zao za upotovu, wakikujieni mafasiki na habari zao za ugombanishaji, wakikujieni watu na habari zao za fitna, fatabayanu, fanyeni upelelezi, si kwa mnachukua moja kwa moja, chunguzeni. An tusibu qauman bijahala, yatakuja kukufikeni mambo makubwa kwa ujinga wao, na nyinyi mkawa wajinga vile vile. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mkaja mkamazukiwa nyinyi mna nadimin, mnajilaumu sasa, ya laiti nisingelifanya vile, kumbe ili jambo sio, nimekurupuka. Sasa Muslim bin Aqil ametumwa kwa ajili ya kazi ya kufanya upelelezi na Sayyidina Hussein mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, baada ya ile khutba kutolewa na Nu'man bin Bashir na wale watu wakampelekea habari Yazid bin Muawiya, akamteua balozi mwingine Ibn Ziyad. Ibn Ziyad sasa anatoka huko alikokuwepo Hijazi Sham, anaingia katika mji wa Kufa, amevaa niqab, amevaa ninja. Watu wa Kufa hawajui, watu wa Kufa wanajua barua Muslim bin Aqil ameshaiandika, aje mjukuu wa Mtume katika maeneo ya Kufa. Hussein anaingia. Kumbe aliyevaa niqabu ile ninja alikuwa ni Ibn Ziyad, ni balozi wa Yazid bin Muawiya, amevaa niqabu katika uso wake, watu hawamjui sura. Watu wa Kufa vile vile hawamjui Hussein ni nani. Alipoingia tu Ibn Ziyad pale, watu wanamwambia assalamu alayka ya ibna binta Rasulullah, assalamu alayka ya ibna binta Rasulullah, amani iwe juu yako ewe mjukuu wa mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawamjui kama huyu si Hussein mjukuu wa Mtume, huyu ni huyo Ibn Ziyadi, balozi Jabari, gavana huyo aliyeteuliwa na Yazid bin Muawiya. Ibn Ziyadi akasema la, kumbe watu wa Kufa wote wamebadilika kiasi hichi kweli, wanamtaka Hussein awe ndo khalifa wao. Akaiona ile hali, hakufungua sura wala hakuitikia salamu, alikuwa akiashiria kwa mikono. Watu wa Kufa zaidi ya 30,000 wanamwambia salamu alayka ya ibna binta Rasulullah, amani iwe juu yako ewe mjukuu wa mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amani iwe juu yako. Na kweli hawakumjua, na akafunga sura yake na salamu hakuwahi kuitoa. Ndugu zangu, kitendo kilichofuatia baada ya kufika mbele tu Ibn Ziyadi akamtafuta mtu mmoja akiitwa Maqal. Maqal akaja akamwambia njoo Maqal, akamwambia njoo Maqal, unajua ni nini? Tayari hapa sasa hivi Muslim bin Aqil ameshakuja hapa, ametumwa na Hussein mjukuu wa Mtume aje atawale hapa, na watu wa Kufa wote tayari nimewaona wamebadilika, wanamtaka mjukuu wa Mtume ndo awe khalifa wao. Kwa ajili hiyo ninavyokuambia ni hivi, nisikilize vizuri, ismaani jayida. Muslim bin nani anamwambia Maqal, kijana huyo anamwambia Maqal, Ibn Ziyadi anamwambia Maqal, ismaani jayidan, nisikilize makini, fa alaika an tukhalifni, wale wako uje unigeuzie, unikhalifu, uniendee kinyume. Nenda kamtafute Muslim bin Aqil, nasikia yupo hapa, ametumwa na mjukuu wa Mtume. Yuko wapi? Umlete aje hapa. Anasema niliondoka. Maqal akapewa mfano wa fedha, akaambia umeliona vurunguti la pesa lote ni lako, nataka uniletee huyu Muslim bin Aqil hapa aje. Yeye amejitawalisha, anataka kumtawalisha mjukuu wa Mtume hapa. Maqal akachukua vurunguti la pesa, na ni Muislamu, akachukua vurunguti la pesa akaenda akamtafuta Muslim bin Aqil. Anasema nikafika msikitini nikamkuta mtu wa mwisho wao alikuwa akisali swala kubwa, dua, mpaka nikasema siondoki mpaka nimwache huyu, nimchukue anieleze habari za Muslim bin Aqil. Pale pale jamaa baada ya kumaliza salamu akamwambia assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akamwambia nasikia kuna Muslim bin Aqil hapa amekuja, ametumwa na mjukuu wa Mtume, nami nina sadaka zangu nataka nimpelekee mjukuu huyu Muslim bin Aqil. Unajua mimi ninavyowapenda ahlu baiti Rasulillah, na Muslim bin Aqil ni katika ahlu baiti Rasulillah. Nijiulishe yuko wapi Muslim bin Aqil? Yule mzee baada ya kusikia maneno yale, alikuwa mwanzo hakutaka kumwambia yuko wapi Muslim bin Aqil, lakini baada ya kusikia nina sadaka yangu nataka nikampelekee Muslim bin Aqil, nawapenda ahlu baiti Rasulillah, nipeleke. Akaamua moja kwa moja amchukue ampeleke. Kumbe Ni adui wa Uislamu. Anasema baada ya kufika kule, mwanzo Muslim bin Aqil alikuwa ameingizwa katika nyumba bwana mmoja ikiitwa Mukhtar bin Abdullah. Baadaye wakamtoa katika nyumba ya Mukhtar wakampeleka katika nyumba ya bwana mmoja akiitwa, wakamhamishia katika nyumba ya bwana mwingine. Baada ya kumwingiza katika nyumba ya bwana nyingine, yule kijana ndo akapelekwa kule, akawa anaingia asubuhi anaondoka jioni. Wakati wa jioni anataka kuondoka, anaulizwa unakwenda wapi sasa bwana wewe? Maaqal, anaambia sehemu ni ndogo ya kulalia hapa, kwa hiyo niache nikatafute sehemu nyingine msikitini nitalala. Kumbe anatoka anazipeleka habari kwa Ibn Ziyad, anapeleka habari kwa Ibn Ziyad, linalotokezea pale anapeleka habari kwa Ibn Ziyad. Ibn Ziyad ilipofika wakati akanadi sasa, akasema naona baba watu wote wameshakuja kuja kunibai mimi, kunizungumzia, kunisapoti na kunisalimia, lakini sijamuona mmoja tu hapa hakuja kuja kunisalimia. Namuomba niitieni fulani aje hapa, yule bwana ambaye aliyemchukua Muslim bin Aqil akamweka katika nyumbani mwake, na kuomba mwiteni fulani hapa haje anisalimie. Akaenda akaitwa, akasema mimi siendi kwa Ibn Ziyad. Anaambia anakuita akakusalimie, ukamsalimie, nasema haje kuona, mimi siendi kwa Ibn Ziyad. Akatumwa askari wa pili, akaambia mwambie kama hakutaka kuja nitamtumia askari watakuja kumkamata huyo, mwambieni aje. Yule kijana akaenda kwa Ibn Ziyad, kufika akamkuta Ibn Ziyad. Ibn Ziyad, angalia maneno mazito aliyomwambia. Anamwambia unajua mimi wewe katika watu wanaokutaka wewe uishi duniani ni mimi, na hakuna watu wao wabaya. Ukimuona anacheka na wewe, anakukenua meno, anafurahiana na wewe, lakini yaliyo ndani katika moyo wake ni makubwa aliofichikana. Sasa Muslim bin Aqil na Ibn Ziyad anamwambia huyu kijana, anaambia unajua katika watu wanaotaka wewe uishi ni mimi, lakini katika watu wanaotaka mimi nisiishi ni wewe. Maneno mazito mawili tu, lakini mazito. Anaambia katika watu wanaotaka mimi niishi, wewe uishi ni mimi, lakini katika watu wanaotaka wewe mimi nisiishi ni wewe. Akaambia hapana. Ambie ni kweli nasikia unaye Muslim bin Aqil katika nyumbani mwako umemweka, kwa hiyo nakuomba mtoe Muslim bin Aqil niletee. Akaambia siwezi kumtoa Muslim bin Aqil. Na naye akamwambia wallahi sina. Akaambia nasikia unaye katika nyumba yako. Akaambia naye wala siwezi kumtoa mjukuu kizazi ahlu baiti Rasulillah. Pale pale baada ya kusikia maneno yale akagoma, akachukua upanga akampiga nao katika kipaji chake cha uso. Waarabu katika kabila lake wakaja wakaandamana, wakamwambia ukitulia mtu wetu hatutokubali, ukitulia mtu wetu Ibn Ziyad hatutokubali. Na ukisoma ndugu yangu Adabu al-Arab, yani asri al-Arab, ukiangalia zile historia ya Waarabu vipindi vyao, yani fi al-asr al-jahiliya, fi al-asr al-islamia, fi al-asr al-jiografia, ukiangalia asri zao ya jiografia ya Uislamu, ya siasa zao, basi utagundua Waarabu kabla ya Uislamu walikuwa na maadili na nje ya Uislamu vile vile walikuwa na maadili. Kabla ya Uislamu Waarabu maadili yao walikuwa ni mazuri, umoja na mshikamano walikuwa nao. Wakamwambia ukitulia mtu wetu na sisi hatutokubali Ibn Ziyad, hatutokubali kabisa jambo hilo. Na ndio maana yake unasema siku moja alikuja mmoja alijitangaza utume akiitwa Rabia. Wakamuuliza, je, adinuna haqqan am dina Muhammadan? Hebu tuambieni nyinyi Makuraishi, dini yetu ni ya haki au dini ya Muhammad ni ya kweli? Yani wanamuuliza, je, tuambieni Rabia ni mkweli, ni mtume kweli au Muhammad ndo mtume kweli? Wakaambia nahnu na'lam anna Rabi'ana kadhaban, yani sisi tunajua kwamba Rabia ni muongo, ni muongo wetu, si mtume, lakini khairu min sadiqihim Mudar, ni bora kuliko mkweli wao ya Muhammad. Tunajua kama Rabia ni muongo, amejitangaza utume, lakini ni bora kuliko huyo mtume wao Muhammad, kwa sababu madamu ametokeza mtu katika kabila letu amejitangaza kuwa ni mtume, tutamsupport hata akiwa ni muongo. Hao Waarabu ndio walivyokuwa.
Mwarabu anaweza akakugaia pesa akakwambia tumia. Ndo maisha wanavyoishi, kusaidiana. Tumesema almuslimuna almuslim kalmuslim. Tamaduni hii walikuwa nayo ndugu yangu, mpaka leo wanaendelea kusaidiana. Ndipo baadaye pale Waarabu walipokuja wakaambia, ukitulia mtu wetu hatutokubali. Ibn Ziyadi akamwachia yule kijana. Baada ya kumwachia, barua sasa nyingi zimefika. Baada ya kumwachia Muslim bin Aqili akaona watu wingi tayari, kumbe wanamsapoti mjukuu wa Mtume Hussein, na yeye akawaambia wale watu, njoni tuizungumke nyumba ya bwana huyu ya Ibn Ziyad, ya huyu gavana aliyechaguliwa na Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan. Wakaja wakaizunguka ile nyumba, wakamzunguka nyumba watu 30,000 wote wakamzunguka Ibn Ziyad. Ibn Ziyad akaona hapa nitauliwa, akatumia, wanasema akatumia tekniki nyingine, akachukua wale mahurasi wake akamwambia, chukueni fedha, kila mmoja apite ampe mkubwa wa makabila, amwambie bwana we, chukueni pesa hizi. Likaendea kabila moja, bwana chukueni pesa, vita hivi si vya masahara, vita vikija hivi mtapoteza kila kitu, mtapoteza mpaka majamaa zenu, marafiki zenu, udugu wenu mtaupoteza. Kwa hiyo chukueni fedha, muviache vita hivi, msikubali kuzungumka tu na vita mkahadaliwa na hawa, mtaharibia kila kitu. Kabila moja likaondoka na fedha, likabaki kabila la pili, nao wakapelekewa fedha. Bwana we, msimsapoti Muslim bin Aqil, chukueni pesa hizi. Tekniki zilitumika nyingi. Wanasema Muslim bin Aqil salatul Isha alikuwa na watu 30,000, lakini mpaka ilipotimia kabla ya kumaliza salatul Isha alibakiwa na watu wawili katika watu 30, wote wakaondoka. Tekniki iliyotumika, wakapewa fedha, watu wote wakamkimbia. Wale watu wa Kufa waliomwambia njoo Husaini, tunataka uwe khalifa wetu huku, wote wakamkimbia Sayyidina Muslim bin Aqil. Anamaliza kuswali salatul Isha, yuko peke yake Muslim bin Aqil, hana mtu wa kumsapoti, akabaki kukimbia sasa yeye na Ibn Ziyadi anamtafuta amuue. Anasema usiku Muslim bin Aqil alitembea akafika katika nyumba ya bibi mmoja, akahodisha mlango, mlango kafunguliwa. Ile mama akamwambia, nini bwana we, usiku huu unataka kuleta shubha? Mimi ni mke wa mtu, umekaa barazani kwangu, unataka nini? Akaambia, mimi ni mtu ambaye ni mgeni, naomba unisaidie maji. Akampa maji akanywa. Mama anakomea mlango, anafungua tena usiku, anamkuta yupo, anaambia, niambie wewe ni nani? Mbona umekaa nyumbani kwangu hapa? Akaambia, mimi unanijua, ana Muslim bin Aqil, mimi ndio huyo Muslim bin Aqil iliyoletwa na mjukuu wa Mtume ambaye watu wa Kufa leo wameniangusha, wamesema nije na mjukuu wa Mtume wamsapoti, wako pamoja naye, nami leo tumekuja, lakini wameshatukhalifu, wameshatukimbia. Mimi ni Muslim bin Aqil. Wanasema baada ya kusikia kama yeye ni Muslim bin Aqil, pale pale akaamua moja kwa moja amwambie njoo nyumbani kwangu. Kumbe ile nyumba anayoingia yule mke ni mke wa bwana mmoja akiitwa Muhammad bin Ashar. Muhammad bin Ashar ni askari wa Ibn Ziyad. Wanasema vijana ameingia choo cha kike, yani ameingia jikoni, hasa kule anakotakiwa ndo aliko. Ilikuwa hakuna jinsi ndugu yangu. Muslim bin Aqil akaingia mule, na ule mke akamwambia mumewe, huyo mtu mnayemtafuta yumo nyumbani kwangu sasa hivi, kwa hiyo nenda kapeleke barua habari kwa Ibn Ziyad, waje wamchukue mtu wao wamkamate. Yule Muhammad bin Ashar akapeleka habari haraka kwa Ibn Ziyad, akamwambia Muslim bin Aqil yuko nyumbani kwangu, kwa hiyo twendeni tukamkamateni. Akakamatwa Muslim bin Aqil akapelekwa kwa Ibn Ziyad. Kufika njiani, watu wa Kufa wote walikuwa wakimsapoti, sasa wanamwona Muslim bin Aqil amekamatwa, ametiwa minyororo, analia Muslim bin Aqil. Watu wa Kufa wanamwambia, unalilia nini we? Wamemzunguka, wamwambia, unalilia nini we kijana ambaye uliotoka kwenu Yathriba Madina, uliotoka kwenu Madina to Rasulillah kuja hapa, unataka madaraka kuja kumweka mjukuu wa mtume hapa? Hicho ndo kinachokuliza we? Si ulikuwa una ulafi wa madaraka? Hicho ndo kinachokuliza wewe? Muslim bin Aqil anamwambia, hakinilizi hicho, kinachoniliza nyinyi wote mlikuwa mnamsapoti mjukuu wa mtume, na mimi kwa mkono wangu nimeiandika barua kumwambia mjukuu wa mtume, njoo, watu wa Kufa wanakutaka uje kuwa khalifa wao. Na sasa hivi yuko njiani Muslim, yupo njiani Imamul Hussein anaingia. Na kweli Imamul Hussein alikuwa ameshafika katika njiani, katikati ya geti, anaingia katika mji wa Kufa.
Na Muslim bin Aqili anataka kuuliwa sasa, anaambia hayo ndo anaoniliza, hakuna chengine chochote kinachoniliza katika maisha haya duniani. Kinachoniliza ni mjukuu wa Mtume yuko njiani anakuja, na mimi niliandika barua kwa mkono wangu, nimemwambia Husaini, njoo, watu wanakutaka uwe khalifa wao, njoo. Nimeshuhudia kweli watu 30,000 wanakuhitaji kuwa khalifa wao, njoo. Hiyo ndo wanaoniliza mie. Akasukumwa Muslim bin Aqil. Kufika njiani, Muslim bin Aqil akamtafuta bwana mmoja, akamkuta kijana mmoja akiitwa Saadi Umar bin Saad bin Abdul Waqas. Huyu ni mtoto wa mjumba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile ni ahlu baiti Rasulillah. Akamwambia, ya Umar bin Saad bin Abdul Waqas, njoo. Akamwambia, he, nakuomba nifanyie favor, mambo matatu nisaidie. Jambo la kwanza, na deni hapa nadaiwa, watu wa Kufa niliwakopa wananidai, kwa hiyo nilipie deni langu. Akaambia nitakulipia. Jambo la pili, wakishaniua hawa, maiti yangu sikubali idhalilike, ichukue maiti yangu kanizike, na kuomba Omar. Akaambia nalo limekubali, nitakufanyia. Akaambia jambo la tatu, iandike barua umpelekee Hussein haraka, asije tena Kufa. Watu wa Kufa wameshamkataa, wameshamtenga, wameshampiga vita. Watu wa Kufa wameshaukata mkono wake, hawataki kuwa naye tena, mwandikie barua. Ambia nitaiandika. Lakini yule kijana Omar bin Saad bin Abdul Waqas hakuwahi kuiandika barua, ndugu zangu. Ndugu zangu, hakuwahi kuiandika barua. Hussein yuko njiani anaingia Kufa sasa. Hussein yuko njiani. Ndugu zangu, Sayyidina Hussein alipofika katika geti la kuingilia Kufa, akakutana na bwana mmoja anaitwa Farazdak. Farazdak ni mshairi mkubwa miongoni mwa washairi, ameshatunga mashairi mingi Farazdak. Linatosha lile shairi lake moja aliyolitunga kumhadim, yani kumhujum yule khalifa mmoja wa Daulatul Umawiya akiitwa Hishamu bin Abdul Malik bin Marwan, aliyekwenda kufanya ibada yake ya hija. Akauliza, akamwona Zainul Abidin amezungukwa katika Al-Kaaba pale, halafu akauliza man hadha, ni nani yule aliyezunguka? Aliuliza, wanasema kwa istihzai, kwa kejeli, man hadha, ni nani huyo? Akaambia humjui huyo? Akaambia ndio, ni nani huyo? Naona yuadhimunahu wa yatlibunahu dua, naona wamemuadhimisha, wanamtukuza, halafu wanamtaka, wanamuomba, wanamtaka dua, aombee dua kwa Allah. Anaambia humjui. Ndipo huyu Farazdak wanasema akalitunga shairi, na ameitwa Farazdak, wanasema liqabiha wajhahu, kwa sababu ya uso wake ulikuwa mbaya, ulama wanasema. Ndipo akalitunga shairi kumtungia huyu Hashim bin Muawiya bin Abdul Malik bin Marwan, akatungiwa shairi akaambia, hadha alladhi ta'rifu al-batha wa ta'atuhu, hadha alladhi ta'rifu al-batha wa ta'atuhu والبيت يعرفه والحل والحرم، هذا ابن فاطمة إن كنت تجهله، هذا ابن بنت رسول. Akatungiwa shairi hili, huyu ndo akiitwa Farazdak. Sasa Hussein akakutana naye katika geti hili, akamuuliza Hussein, akamuuliza Farazdak, akaambia akhbirni kaifa ahlu Kufa, nipe habari vipi watu wa Kufa hali zao. Akaambia watu wa Kufa, Farazdak akampa fumbo vile vile tena Imam al-Hussein akamwambia inna ahlu Kufa qulubahum ma, watu wa Kufa nyoyo zao ziko pamoja nawe Hussein, lakini wasuyufahum alaik, na panga zao ziko katika ushingo wako Hussein. Hussein hakufahamu, akaamua aende asonge mbele. Ndugu zangu, kwa sababu gani? Kulla man yusibana illa ma kataba Allahu lana, kulla man yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Sema kila litakalotufika sisi Allah ameshalipanga. Kila litakalotufika sisi ni kadri ya Mwenyezi Mungu Subhana, ameshaipanga, hakuna kulipangua. Kulla man yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allah, kwa Mwenyezi Mungu sisi falyatawakkalul mu'minun, ndio wategemee waumini. Nami ninategemea kwa Mwenyezi Mungu Subhana, wache niende safari yangu. Na ndio unaambiwa siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpakia kijana mmoja akiitwa Abdullah bin Abbas. Alimpakia Abdullah bin Abbas, alikuwa ni kijana mtoto wa bin ammi yake. Akamwambia ya ghulam, alipanda katika farasi wake, Mtume yuko mbele, Abbas yuko nyuma, anaambia ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimatin, leo mimi nataka nikufunze maneno. Inni uallimuka kalimatin, nataka nikufundishe maneno, uko tayari uyasikie maneno yangu? Kijana Abdullah akaambia ya Rasulullah, nataka kuyasikia. Akaambia ihfadhillah yahfadhuk, muhifadhi Allah atakuhifadhi, muhifadhi Allah atakuhifadhi. Kama watu wa ulimwengu, la in jitamaat ahlu dunya kulla, kama watakusanyika watu wa ulimwengu wote, liyadhurruk, kwa ajili ya kuletea dhara wewe, la yadhurruka illa ma kataba Allahu lak, hawatakudhuru isipokuwa kile Mwenyezi Mungu alichokiandika kikufike ndio kitakufika. Na ndio Imamu Husaini akasema kullama yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Kwa hiyo halitokufika lolote isipokuwa lile Mwenyezi Mungu aloliandika. Akaambia wa in ijtamahum, na kama atakusanyika wao, liyanfauk, kwa ajili ya kuletea manufaa wewe, lan yanfauk, hawatakuletea manufaa illa ma kataba Allahu lak, isipokuwa yale Mwenyezi Mungu aliyokunufaisha wewe tu, aliyoyaandika yakufike ndo atakufika. Na Imamu al-Husaini akatawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kule Imamu al-Husaini ananasihiwa, Abdullah bin Zubair akamwambia Husaini, usiondoke. Husaini usiondoke. Akaambia kwa nini nisiondoke? Akaambia Husaini usiondoke, hawa watu hawa lau kwamba kweli wanataka wewe uwe khalifa wao, bora wangelimuondosha huyo kiongozi wao huko, halafu akakwambia tayari Husaini tumeshamuondosha huyu kiongozi Jabari ibn Ziyadi, wewe njoo uje utawali, tushakutawalisha, kiongozi hayupo. Lakini madamu kiongozi yupo, nataka kwa kuwe usende Husaini, kumbuka huko baba yako ndio alikouliwa Imamu Ali. Husaini akasema wacha niende. Abdullah ibn Umar naye akamnasihi vile vile, akaambia usende ya Husain, akakaidi. Na Abdullah bin Abbas naye vile vile akamwambia usende ya Hussein, usende na kunasihi, fuata nasaha na zisikiliza nasaha za Abdullah bin Zubair. Kwa maana wale ubadila wote wakamnasihi Sayyidina Hussein, usende. Hussein hakusikiliza. Abdullah bin Abbas akamwambia lau kama unataka kuondoka basi nenda zako Hijazi, Maka ukatulie, lakini usende Kufa. Watu wa Kufa na wajua mimi tabia zao. Akasema wacha niende Kufa, nalilia machozi ya Waislamu wanaonililia mimi niwe khalifa wao, wacha niende nikalilie machozi ya Waislamu. Anaambia basi ukiondoka ondoka wewe peke yako, simchukue mtu mwingine. Hakukubali Sayyidina Hussein, akaondoka. Wanasema na watu 71 ulama wanasema ahlu baiti Rasulillah wote akawachukua, alimchukua mkewe, alimchukua mwanawe, wote wakaondoka. Ndugu yangu, yaliyotokezea huko ni makubwa, yaliyotokezea katika maktali hayo ni makubwa. Sayyidina Hussein baadaye ndiyo akaondoka, akaingia katika huo mlango wa kuingilia katika maeneo ya Hijaz, yani ya Kufa. Njoni basi katika darasa itakayofuata tukimalizia hichi kisa cha Imamu al-Husaini, namna vipi alivyouliwa na namna vipi panga zilisikika kwa nasaha ya Sayyidina Husaini baada ya maktali makubwa aliyofika. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa natubu ila Allahi jamia ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Ndugu zangu, msiache kuja katika darasa hizi, tukimalizia ni kisa adhim cha Sayyidina Husaini, tumzungumzie na kummalizia vipi alivyouliwa, halafu tumwanze kumzungumzia Sayyidina Muawiya bin Abi Sufyani naye vipi alikamata ukhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.